Habari za asubuhi, habari za leo, habari za tarehe 1 mwezi wa 5, habari za Mei Mosi. Mungu ni mwema sana, tunamshukuru kwa jinsi ambavyo ametulinda. Bwana wa mbinguni ameweza kukulinda katika mwezi wote wa 4, na leo imempendeza kwamba uingie katika mwezi wa 5. Tena ni siku kuu ya wafanyakazi katika siku ya leo. Nawapongeza sana wafanyakazi wa nchi yetu ya Tanzania kwa kazi kubwa ambazo mnafanya na kuliletea taifa letu maendeleo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tu niwaambie ukweli ni kwamba kazi hizo mnazozifanya msingeweza kuzifanya endapo tungekuwa chini ya utawala wa shetani. Ni Mungu wa mbinguni ambaye anatoa nguvu, anatoa uhai, anatoa uwezo wa kuweza kuzifanya hizo kazi na kupata mafanikio. Mungu awabariki sana. Nawatakia heri wafanyakazi wote wa Tanzania na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Lakini wapo wafanyabiashara pia, ni wafanyakazi tu wote, sababu wote tunafanya kazi. Lakini kitu ambacho ningependa kuwakumbusha na kuwatia moyo kwa wale ambao walikuwa na malengo katika mwezi uliopita, mwezi wa Aprili, na haukuwa mzuri sana kwao. Nawakumbusha tu kile kisa ambacho wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanavua samaki, wakavua samaki usiku kucha, hawakupata hata samaki mmoja wa dawa, hata kisamaki kidogo. Ninakotoka mimi kulikuwa na samaki maarufu sana, wameanza kuonekana onekana sasa hivi, lakini walipotea potea, wanaitwa furu. Kwa hiyo kafuru ni kasamaki kadogo, kanafanana na sato hivi, lakini kadogo sana, kama pelege, lakini kadogo zaidi. Sasa hawakupata hata furu, hata kidagaa kimoja. Ndipo ambapo alfajiri Yesu akaonekana, akaja akawakuta pale, wakalalamika kwamba wamevua, wamekesha usiku kucha, lakini hawajapata samaki. Yesu akawaambia, wekeni tena nyavu zenu chini, ziwekeni majini nyavu, shusha nyavu. Alivyoambiwa shusha nyavu, wakaanza kulalamika, Bwana, unajua usiku kucha tumekesha, hatujapata hata samaki mmoja wa dawa. Sasa sasa hivi kumekucha. Kwa hiyo sasa akamwambia shusha nyavu. Wakasema kwa neno lako tunazishusha nyavu. Matokeo unayafahamu. Walivua samaki wengi mpaka wakashindwa kuwabeba, ikabidi waombe msaada kwa boti za jirani ambazo nazo zilikuwa walikuwa naye wanapiga miayo tu, wanatengeneza nyavu zao wakijaribu labda kesho mambo yatakuwa tofauti. Wakawaita waje wawasaidie. Nyavu zikapata samaki wengi, zikabeba samaki wengi mpaka zikaanza kuchanika. Lakini walikesha usiku kucha bila kupata hata kidagaa kimoja. Lakini Bwana alipokuja wakapata samaki wengi hadi nyavu zao zikakatika. Mtoto wa Mungu, nakutia moyo wewe ambaye mwezi wa Aprili haukwenda vizuri kwako, labda Machi, labda Februari, labda Januari, kwamba mambo hayakwenda vizuri. Mtoto wa Mungu, usikate tamaa. Mkaribishe Yesu katika maisha yako. Yesu atakapokuja, akiingia katika maisha yako, utashangaa mambo yatabadilika. Yatabadilika. Yale yaliyokuwa mazito yatakuwa mepesi. Unaona wanafunzi wa Yesu, Yesu alipokuja hawakupata samaki usiku kucha, lakini alipokuja walipata samaki wengi mpaka wakastaajabu. Na nakwambia nini? Wale samaki hawakuwauza. Hawakuwauza wale samaki. Walichanganyikiwa kabisa, huyu ni mtu wa namna gani? Wakaacha boti na samaki pale, wakamfuata Yesu. Mtoto wa Mungu, Yesu atakapokutendea mambo makubwa, ukimkaribisha katika maisha yako, utaacha kila kitu na kumfuata Yesu. Simaanishi kwamba utaacha kazi. Maana yake ni kwamba utamkaribisha Yesu katika kazi zako, utamkaribisha Yesu katika biashara yako, Utamkaribisha Yesu katika maisha yako, nayo magumu atayafanya kuwa mepesi katika jina lake. Nakutakia kila la heri katika mwezi huu wa tano, kwanza katika sikukuu hii ya wafanyakazi, lakini baada ya sikukuu ya wafanyakazi, katika mwezi mzima huu wa tano, ninakuombea utembee pamoja na Yesu, ili kwamba magumu katika maisha yako aweze kuyarahisisha, mipango yako uliyoipanga kwa ajili ya mwezi huu yeye aweze kuifanikisha katika jina lake Yesu Kristo. Naomba tuombe kidogo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa kutuleta tena katika mwezi huu wa tano. Ombi langu Baba kwa ajili ya mtoto wako ambaye anasikiliza ombi hili, kama vile ambavyo wale wanafunzi Baba ulivyowezesha wakapata samaki wengi, wakati usiku kucha walivua, walikuwa wanatuweka nyavu zao, lakini hawakupata hata kidagaa kimoja. Lakini Baba, ulivyokuja wewe kwa neno lako ulivyoambia waweke nyavu tena majini, washushe nyavu majini, Bwana, walipata samaki wengi na hata nyavu zao zikakatika. Baba, ninaomba ombi hili kwa ajili ya mtoto wako anaosikiliza. Baba, yoyote ambaye mambo yake hayakwenda vizuri katika mwezi wa Aprili, matumaini ambayo yalikuwa dashed, yaliyoangushwa, huzuni zilizogubika maisha yake kwa mambo ambayo hayakwenda vizuri, hata kama ni fedha, hata kama ni afya, hata kama ni biashara, chochote, Mungu wa mbinguni, ninakusihi uingie katika maisha yake na ukayafanye magumu kuwa rahisi. Tembea na mtoto wako katika mwezi huu wote, ukampe mafanikio Baba, sio tu ya kifedha, sio tu ya shughuli zake, lakini hata ya kiimani. Katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru Baba, amen. Nakutakia mafanikio makubwa katika mwezi huu wa tano. Tembea pamoja na Bwana. Mungu akubariki sana. Amen.